Pastor Jimmy anakupenda. Pastor Jimmy anakuhitaji. Jimmy anataka kufanya kwa ubavu wake. Hajaniagiza yote yale nije niyaseme kwako, lakini kwa nia alionayo juu yako na jinsi alivyokuwa akinieleza kuhusu wewe, nikaona hata nifike nikufikishie swala hili. Jimmy ni mwanaume sahihi kwako na nahisi mnaendana. Kama unavyojua wewe unaimba, yeye anahubiri. Mkichanganya pale basi ni furu upako. Hakuna pepo hapo, hakuna pepo. Na licha ya hilo pia hata kihuduma. Unajua wewe ni mwimbaji mzuri, yeye ni mtu anayehubiri. Mungu hakutanisha watu wanaopendana na Mungu humpa mtu wa kufanana naye. Habari ndio hiyo mtumishi.
Stanley,
Naam.
napenda kusema kwamba hitaji lake,
Ndio upako.
ombi lake
Sasa
limekwama.
sikiza kwambia kitu mtumishi. Sawa. Unajua yule ni mtumishi wa Mungu. Na mule kanisani wapo ambao angalau wanatamani kidogo tu, yaani ile kidogo tu basi amguse hata ngozi yake hivi. Ile ikashindikana. Wewe mwanamke ambao una upako. Yote nimekudondokea wewe mama. Usicheze bahati wewe, acha. Kwa hiyo yote angalia basi mama isije kapita kushoto bwana. Acha hizo. Au mnyobendana. Ah, mtumishi.
Yaani siwezi kuwa na yeye.
Hivi mtumishi unatania au ndo namaliza hivyo mtumishi?
Mimi sina utani na wewe.
Ah, bwana mtumishi bwana.
Japo. Kweli. Kwanza siwezi kuishi kwa kutegemea sadaka za waumini. Pili, yaani siendani naye. Yaani hivi nilivyo kweli nikaishi kutegemea sadaka za waumini?
Mtumishi sasa hiyo ni kufuru mtumishi. Mtumishi wa Mungu yule.
Sio kufuru. Ninachokueleza ni hicho kwamba siwezi kuishi kwa kutegemea sadaka za waumini. Mimi nakueleza, maana kama uelewi, eh? Mara osi nafikiria, yani naanza kupoteza muda kufikiria mtu, nisifanye kazi zangu. Kamweleze. Yaani yeye sio kuwa na mimi, eh?
Hivi mtumishi kabisa unachokiongea kabisa kinatoka ndani ya moyo au labda tu bado tunaongea? Unajua kuna wengine usomeka utani kwenye ukweli bwana mtumishi.
Sikia nikueleze.
Mtumishi wa Mungu yule wewe.
Yaani kama utaona anapata shida, kamtafutie wanaoendana naye na sio mimi. Sawa?
Kwa nini kamjibuje?
Utajua au umesikiaje hapa nilichokiongea. Pendi na sitaki tena.
Hivi kweli mtumishi, yani niende kabisa nikamwambia kwamba yani hataki kuishi kwa sadaka. Ya mwisho amemaliziaje kwamba
Siendani naye.
Sasa ungemwambia angalau unamfikiria basi.
Nishakueleza jinsi ya kujibu.
Tumaje mtoto wangu. Tumalize.
Kwa hiyo karibu tena.
Sawa, mimi naenda mtumishi.
Injili ya Yesu Kristo iliyoenezwa na mtume wa Mungu Paulo kwa Waefeso. Injili inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipiga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka.
Amina.
Juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho.
Amina kabisa.
Hilo ni neno la Mungu kupitia Paulo kwa Waefeso.
Lakini tusichukue kwa habari ya Paulo kuambia Waefeso, lakini namchukua mtume Paulo ambaye ni mimi, Paulo ambaye ni mimi, naeneza habari ya Yesu Kristo kwa ulimwengu wa sasa.
Amina.
Watu wapate kujua habari ya injili ya Yesu Kristo na kujua habari ya Yesu Kristo. Ina maana zile silaha tuzivae, na silaha pekee tuliyopewa sisi ni maombi.
Unajua mchungaji,
Naam mtumishi.
kwa kweli huwa nabarikiwa sana na ibada zako.
Amina.
Yaani moyo wangu unakuwa mweupe.
Mtumishi, mimi pia hubarikiwa sana na utumishi wako, kwa maana Bwana ametumika kwako kufanya kuwa yeye ufanye kazi yake katika mwili huu wa nyama, kumwinua yeye.
Amina. Amina.
Bwana amekupa mwili wa nyama uweze kutumika kutangaza na kuhubiri injili yake.
Amina.
Mtumishi bwana, kazi ya Mungu bwana ni pana mno.
Unajua
Naam, naam.
mtumishi, Mungu amekufanya kama chombo chake.
Amina. Amina.
Hata malaika wa mbinguni wanajitukuza sana kwa utumishi wako.
Mtumishi, nikiwa katika kuomba, nikiwa katika kumuuliza Mungu maswali, Mungu akanijibu kwamba anakanionyesha ibada inayofuata ni ibada ya kusifu na kutukuza. Maana Bwana anapenda kuinuliwa na kutukuzwa, ameketi katika sifa. Na ndio maana Bwana akatoa karama kwa watu wake wapate kumtukuza na kumsifu yeye.
Oh, Pastor.
Mtumishi, karibu baba.
Asante. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Za uzima.
Amina.
Salama kabisa.
Mambo yanakwenda, mmekaa mnapanga na kupangua.
Tunajaribu kudadafua.
Pita pita baba.
Amina.
Karibu sana.
Inapendeza.
Amina.
Ndio.
Pastor, nimefika hapa kuna vitu vichache tu ambavyo nilikuwa nahitaji tuvizungumze.
Naam mtumishi. Amina. Sasa mtumishi, huwezi ukasema tu hilo jambo. Hebu liweke sawa mtumishi. Sema baba, sema.
Asante sana.
Lakini wanasema sehemu ambapo amesimama Mungu, siku zote mambo yanaenda yamenyoka kwa uimara zaidi.
Sema baba, sema. Naam, naam. Kabisa. Kabisa. Unajua Mungu zote hufanya mambo kwa haki, na wala Mungu hajae kunena lolote au kumwonea mtu kwa lolote. Mungu anatenda katika haki.
Amina.
Amina.
Amina. Mchungaji, kama nilivyokuambia kwamba kuna vitu vichache tu nilikuwa nataka tuongee.
Sawa sawa, karibu.
Labda watumishi wa Mungu, mimi ni waache kidogo.
Wapi tena mtumishi?
Kuna majukumu natakiwa niende nikayatimize muda huu ili jioni tuwe wote kwenye ibada.
Hilo tumefanya mambo sawa.
Mungu akubariki sana.
Amina kabisa.
Amina sana.
Mchungaji, jioni kwenye ibada tutakuwa pamoja.
Naam. Yani hilo mtumishi, naomba uliwe katika fahamu zako kwamba leo ni ibada ambayo Mungu anasema na sisi.
Nikatimize kwanza majukumu. Amina kabisa.
Lakini kumbuka huko uendako kuwa katika maombi. Maana shetani yupo kazini muda wote.
Amina.
Na neno la Mungu linasema kesheni mkiomba, nenda muda wako kesho ukiomba. Tembea pia ukiomba. Omba sana.
Asante sana.
Mungu kama ndio alivyosema Tuvae silaha zote bwana.
Mungu akubariki. Barikiwe sana.
Bwana karibu sana mtumishi. Karibu.
Pastor,
Naam.
mimi nimefika hapa kuna vitu vichache kama nilivyosema kwamba nilikuwa nahitaji tuvizungumze.
Amina.
Unajua nini mchungaji? Kiukweli mimi binafsi niliona sio vyema kuona wewe unaumia au yani unapata tabu juu ya kitu ambacho mimi nina uwezo wa kukifanya.
Amina.
Kiukweli sikupendezwa na hiyo hali
Amina. Je, katika hilo umefanya katika utukufu wa Mungu eh?
katika utukufu wa Mungu.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Mchungaji, nimeonana na Josephine.
Mtumishi wa Mungu Josephine.
Ndio. Nimezungumza naye japo hukunituma, kuniagiza mtumishi, ila niliona kwamba si vyema kuona mchungaji wangu nazidi kupata tabu angali kitu ambacho mimi nina uwezo wa kukifanya. Nikaona sio vyema, kwa hiyo nikawa nimekwenda kuonana na Josephine. Tukazungumza kuhusu habari tulizozungumza jana.
Amina.
Ndio. Kiukweli mchungaji, jinsi nilivyokuwa nikiongea na Josephine na jinsi alivyokuwa akinipokea, muonekano wake, majibu anayonijibu, yani inaonyesha hajaridhia kuingia katika mahusiano na wewe mtumishi. Kwa sababu jinsi alivyokuwa akinijibu inaonekana kabisa kwamba hayuko tayari Kuwa na mahusiano na wewe mchungaji.
Sasa mtumishi, katika hili mtumishi tunafanyeje? Au tunaliweka vipi mtumishi wa Mungu?
Unajua nini Pastor?
Naam mtumishi.
Mungu anasema hivi, leteni hoja zenye nguvu, njooni tukumbushane, njooni tusemezane. Basi ni jukumu lako wewe kubeba hoja hii kumpelekea Mungu. Nina imani hata hii inaweza ikawa ni hoja yenye nguvu, ukaifikisha mbele za Mungu, ukamweleza Mungu. Nina imani Mungu wetu ni Mungu mwenye upendo.
Naam.
Mungu wetu ni Mungu ambaye tunapomwomba hutujibu. Mungu anayetusimamia.
Amina. Amina.
Nina imani kabisa Mungu atakaa sawa. Pia ubarikiwe sana.
Amina.
Alafu mtumishi, leo kuna ibada ya kusifu na kuabudu.
Naam. Sasa hapo sasa upo sahihi kabisa.
Ndio.
Leo ni ibada ya kumwimbia Mungu. Kutukuza Mungu.
Kiukweli mmoja ya vitu ambavyo huwa vinanipa faraja mimi ni pale napokuwa nimesimama madhabahuni ukiunguruma na watu wako tukibarikiwa.
Amina.
Kiukweli ni moja ya vitu ambavyo huwa Pastor, uko vizuri? Basi haina shida, ngoja nikuache kwa sababu muda sio mrefu tutakutana tena. Kwa hiyo Mungu akubariki na neema ya Mungu iwe nawe.
Sawa.
Tutaonana.
Sawa sawa.
Basi sawa mtumishi.
Mungu akutangulie bwana.
Amina, amina.
Karibu sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Mtumishi.
Mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, za uzima.
Mungu anasaidia.
Habari utokako.
Hauko kwema?
Familia haijambo.
Hawajambo.
Mtumishi, kwanza imekuwa siku ya baraka kukutana na wewe, kwa sababu nilikuwa najiuliza ni lini ambamo utapata fursa ya kuongea na wewe, japo kueleza machache, lakini acha niseme kwa habari ya utukufu wa Mungu. Mtumishi, umekuwa ukinibariki hasa katika sifa na kuabudu. Mtumishi, mara zote umekuwa ukiimba na kuhubiri na kutangaza injili ya Mungu katika uimbaji. Nimekuwa nikibarikiwa sana na wewe. Umetumika vyema katika ibada, umekuwa ukimtukuza Mungu, na Mungu ndivyo anavyopenda utumike kama chombo cha sifa. Wewe ni hekalu takatifu la Mungu, fanya zaidi na Mungu aendelee kubariki kupitia wewe.
Amina mtumishi.
Kanisa inasimama kwa vitu vingi, ni pamoja na wewe, sio mimi mchungaji, wewe. Ukiimba mama, kanisa inachangamka, inakuwa vizuri, unaimba.
Amina mtumishi wa Mungu kabisa.
Ubarikiwe sana mtumishi.
Mimi pia nabarikiwa sana na wewe. Yaani mafundisho yako, mahubiri yako kweli yananipa faraja.
Amina, amina.
Ndiyo. Lakini mtumishi, nilikuwa na matatizo. Kwa hiyo naomba uje nyumbani kwangu tufanye maombi.
Nyumbani kwako.
Ndiyo mtumishi.
Lakini mtumishi, kabla sijafika nyumbani kwako, hebu naomba uhudhurie maombi hivi karibuni hapa katikati hapa, tutengeneze misingi imara ambayo itatufanya tukasimame imara tena kwa habari ya utumishi, na Mungu naye atasimama katikati yako. Mtumishi, hilo itakuwa vizuri. Mungu hawezi kuacha kwa sababu amtumikia vyema. Mungu anasema na wewe kupitia uimbaji.
Amina, amina.
Hebu katende.
Tajitahidi kwa kweli kuja katika maombi.
Amina.
Tajitahidi kwa hilo. Basi sawa, nashukuru mtumishi wa Mungu.
Amina, amina.
Asante.
Amina.
Amina.
Ubarikiwe sana. Haya, asante mama.
Amina mtumishi. Amina.
Haya, ubarikiwe. Odi.
Karibu. Mtumishi. Karibu.
Asante, Bwana asifiwe.
Amina, karibu.
Asante za uzima.
Nzuri.
Habari hapa?
Safi kabisa.
Kabisa.
Karibu ndani.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Habari ya uzima.
Mungu asifiwe.
Habari ya familia.
Salama.
Naam.
Jisikie huru. Jisikie uko nyumbani.
Amina.
Ondoa shaka kabisa.
Kabisa. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa habari ya siku ya leo. Nafikiri ni siku ambayo ningoja kwa hamu sana. Nami nimeitika wito ambao umeniita mahali hapa. Nimekuwa ni kusudi la Mungu kufika mahali hapa.
Kwa maana ni siku ambayo nilikuwa naingoja kwa nilipoongea na Mungu kwa habari ya kufika mahali hapa, Mungu hakuweza kujificha wala hakuweza kuficha nia yake, akaweza kuniongoza kufika mahali hapa. Hivyo Mungu amesimama katika upande wako.
Amina sana.
Amina.
Mtumishi, nimekuwa nikipata sana shida usiku, nashindwa kulala, mambo ya ajabu yanatokea humu ndani, na ndio maana nikakuita tufanye maombi.
Naam mtumishi. Amina.
Nimekuwa nikisumbuka sana.
Kwanza napenda kukupa pole katika hilo, ila pia tuwe wakomavu wa imani na tuwe watu wenye matumaini kwamba ipo siku inawadia, ni siku yenye baraka. Siku ya leo Mungu anaenda kujidhihirisha hapa alivyotumikia watu wa Israeli katika nchi ya ahadi yenye asali na maziwa. Walipofika katika mji wa Yeriko, walikuta ukuta wa Yeriko, walipata sauti zao, wakapiga kelele za ushindi, ukuta ukaanguka. Hivyo nami naamini siku ya leo ni siku ya mabadiliko pia kwako, kwa sababu nilikwambia tutengeneze njia, tutengeneze msingi, kisha tufanye ule ukamilifu wa Mungu ndani ya nyumba yako. Bwana anakusimama na maisha yako na anaenda kubadilisha historia yako siku ya leo. Kabla tujaendelea, ningependa kujua wenzako yupo?
Mtumishi, sijabahatika kuwa na mume.
Naam. Amina. Okay, sawa. Hebu tumwite Mungu wakati na saa kama hii, Mungu akaseme na maisha yako ambayo unaishi. Bila shaka anaenda kusafisha, maana damu yake ya thamani inaenda kuingia ndani ya nyumba yako na kufanya kuwa kitu kipya. Mungu amesema kwamba dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama bendera, anazifanya kuwa nyeupe kama sufu. Hebu tumwombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, uketie mahali pa juu palipotukuka katika enzi yako. Tazama Bwana, mweta mtumishi wako mbele zako Josephine, ulimjua vyema Bwana toka akiwa tumboni mwa mamake. Tazama Bwana, aliniita mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako, nami Bwana nimeitika. Namweka mtumishi wako mbele zako, mkaseme naye siku ya leo. Mungu atende sawa mapenzi yako katika maisha yake. Tazama Mungu anakulilia, anakuhitaji mtoto wako. Mungu kaseme sana naye hivi sasa. Nafungua baraka zake, nafungua neema katika maisha yake, nafungua milango na mipaka katika maisha yake. Baba mbinguni, katende muujiza ndani ya maisha yake. Tazama Bwana, unamjua anavyohangaika, anavyoteseka, na imani Bwana unajua malalamiko yake na shida zake. Mungu katende sana mapenzi yake. Malaika wa ulinzi, malaika wa baraka, wa neema tele, wakawe pamoja nami katika huduma hii. Na kufungua kila aina vifungo, kila aina laana, kila aina baraka ndani yake, zikafanyike kuwa neema siku ya leo. Katende kwa mapenzi yake. Asante Baba mbinguni, kila aina laana, kila aina dhambi, kila aina vifungo na vifungua jina la Yesu Kristo. Asante Baba mbinguni, kwa maana Bwana kutenda sana mapenzi yako. Mungu aseme naye, kafungue kila aina mateka ndani yake, kafungue kila aina njia, kila aina mateka, kila aina mateso, kila aina vifungo vya ukoo, vya kulisi au alijifunga yeye mwenyewe. Lakini Bwana, katika jina lako nitakufungua katika jina la Yesu Kristo. Ina mamlaka. Bwana, hebu kaseme na hivi sasa. Nachia baraka ndani yake. Mungu afanye kwa baraka ndani ya maisha yake kila siku. Asante Jehova. Asante Baba mbinguni, kwa maana Bwana unakutenda sana mapenzi yako. Bwana nakushukuru kwa sababu Bwana umesema naye. Asante Jehova.